Lakini tunakuongoza.
Mimi sio kiongozi wangu wewe. Hapana.
Unaona hizi jeuri mwenyekiti? Hizi ni dharau.
Kwa hiyo wewe ni kiburi.
Hapana. Kwanza mimi wewe ndio kwanza nakutana na wewe leo. Tukianza katika mikutano mingine. Lakini huyu ananifuatilia sana. Mara ya kwanza nifuata kiustaarabu, nikamuelewa. Mara ya pili kaniletea hizo habari zake, nikamwambia mimi wewe sikupendi.
Yaani wewe unawachukia viongozi wako?
Mimi sikupendi wewe kwa yale ulionifanyia.
Mwenyekiti, hivi bwana Ndoka, kwani wewe una tatizo gani lingine zaidi?
Yaani huyu
Akudhulumu mtu abadani aslani mbele ya mimi mwenyekiti. Kuwa na amani, kuwa uhuru kama Mtanzania. Unaona vile visamvu vile pale pale mbele Utashirikiana nao na wale wenzi wote wa kaskazini, kusini, wale wa jirani zako.
Mpaka kule mwisho. Sasa mwenyekiti, mimi nilikuwa nina swali. Hasa kama mimi ni mwanzo wangu kuanzia hapa barabarani mpaka kule mwisho kwenye kisamvu, inakuwaje yule jamaa anasema hapa ni ardhi yake?
Kwa sababu kutokuwa muelewa. Mimi mwenyekiti, si unaniona? Mimi ndo najua mipaka yote ya mashamba haya. Kwa hiyo mami, ulichokifanya wewe kuja kwa mwenyekiti uko sahihi. Unaona hata wenzi wao majirani zako walivyokuja kwangu mimi hakupata shida, kwa sababu mimi ndo naijua mipaka yote ya mashamba haya ya hapa.
Habari mwenyekiti?
Salama, vipi hali?
Mzima tushikao.
Marahaba, vipi hali?
Safi. Za saizi?
Salama mzima.
Mzima.
Ulifanikiwa yale mambo yako?
Ah, nimefanikiwa nashukuru sana.
Nilikwambia ukipita kwangu mimi mwenyekiti ufeli.
Ah, kweli, yani nakuamini mia ya mia.
Si unaona mimi kwa sababu mimi ndo nayajua mipaka ya mashamba haya. Ushanifahamu bwana?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi una wasiwasi?
Ah, sina wasiwasi kabisa.
Naona unatamba tu.
Ah, nakwambia wewe acha tu. Mama baadaye basi.
Haya, poa.
Haya.
Unamuona huyu mwenzio? Mwanzo alipokuja hapa kijijini kutaka kununua maeneo, aliwavamia madalali wa vijijini hapa bila kupita kwetu sisi wenyekiti, kwa sababu